Mara nyingi sana pale unapokuwa unasikia taarifa ya mtu amejiua ama amefariki kwa kujiua, mara nyingi waga ni taarifa ambazo zinakuwa zinasikitisha sana, na kunakuwa na tatizo ama sababu nyingi sana ambazo huwa zinatajwa ili kuweza tu kufahamu ni kipi ambacho chanzo chake imekuwa ni nini hasa. Mara nyingi ukiona mtu amejinyonga, amejirusha sehemu ama amejichoma labda kisu, mara nyingi taarifa zinakuwa ni nyingi sana, chanzo imekuwa ni nini hasa. Sasa kutokea Tanga leo kuna taarifa ambayo imeripotiwa na vyombo vingi vya habari, nikasema hebu ngoja na mimi nikusogezee mwana Bongo Plus uweze kusikia na wewe upate kipi ambacho na maoni gani kwenye hili. Mfanyakazi wa mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Arusha Richard Walalaze mwenye umri wa miaka 35 amefariki baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya pili ya hoteli ya Ocean Breeze jijini Tanga alikokuwa amepanga chumba tangu Julai 16, 2023. Kamanda wa polisi mkoani humo Henry Mwaibambe amesema Richard alikuwa miongoni mwa watumishi wa TRA waliokuwa jijini Tanga kwa kazi maalum ya kuandaa taarifa ya mwaka wa mamlaka hiyo. Watu wengi wameripoti taarifa hii na wengine wakisema mambo mengi sana kwamba chanzo labda inawezekana ni depression, kwa maana ya msongo wa mawazo, na wengine akiripoti taarifa kede wa kede. Nadhani hii imekuwa sio taarifa ya kwanza. Hivi karibuni pia tumeshuhudia watu wengi sana wakiripotiwa kupoteza maisha kwa kujirusha kutokea ghorofani na kudondoka mpaka chini, na hii haijapita hata mwaka ndani ya taifa letu hili la Tanzania. Je, kwa upande wako unadhani ni kipi hasa kinasababisha haya mambo, watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kwa mtindo wa aina moja? Unadhani kipi hasa kinasababisha? Taarifa ya kwanza tuliambiwa kwamba kuna mtu ambaye alipoteza maisha mkoa wa Dar es Salaam, kwamba alitajwa yeye ilikuwa ni msongo wa mawazo, kwa maana ukisababishwa na masuala mazima ya mapenzi. Je, huyu ambaye ni Richard hatujapata taarifa yake ni nini hasa chanzo, lakini hebu niambie katika sehemu ya comment pia na wewe unadhani nini hasa chanzo cha watu kupoteza maisha kwa mtindo huu wa aina moja. Hii ni Bongo Plus TV, usiache kusubscribe na kucomment na kulike na kushare kazi zote ambazo tunaziupload kupitia YouTube, Instagram, TikTok na kote huko ambako tunatumia kama Bongo Plus TV. I'm out.